Naitwa Odero Charles Odero, nagombea nafasi ya uwenyekiti wa CHADEMA Taifa, na leo ni siku yetu muhimu sana. Leo tuna siku ya kihistoria, ni siku ambayo tunakumbuka maadhimisho ya kuzaliwa kwa chama chetu, lakini ni siku ambayo tunakwenda kupata watu watakaohudumu kwa miaka 5 kama viongozi ndani ya chama chetu kwa ngazi ya taifa. Na hii ni baada ya kukamilisha chaguzi zetu kutoka misingi, matawi, kata, majimbo, wilaya, mikoa, kanda na hatimaye leo taifa. Na mimi ninamshukuru Mungu kwamba ni miongoni mwa watu ambao wameomba jukumu la uwenyekiti wa CHADEMA.
Tunaona katika uchaguzi huu viongozi wa juu kabisa, makamu mwenyekiti pamoja na mwenyekiti wa chama hichi taifa, wamegombea nafasi ambayo unagombea. Umejipanga vipi kupasua miamba hawa wawili na kuwini mioyo ya wajumbe ambao ndo wanapiga kura?
Mimi ninamshukuru Mungu, sishindani na kaka zangu wawili Freeman Mbowe na Lissu. Ninakwenda kuomba wanachama wanipe jukumu, na ndio maana nipo katikati ya Freeman na Lissu, na kazi ya mpatanishi ni huwa kukaa katikati. Ninakwenda kupatanisha Mbowe na Lissu, ninakwenda kupatanisha CHADEMA na kuleta wote pamoja na kuandaa timu ambayo inakwenda kufanya ushindani na CCM kwenye uchaguzi mkuu wa mwaka huu wa rais, wa bunge na madiwani.
Tunaona kuna kasoro ama kuna tuhuma za kuhusishwa na rushwa katika chaguzi zilizopita. Una imani na uchaguzi ambao unaenda kufanyika leo?
CHADEMA ni taasisi kubwa na chama kimekuwa, na katika kukua yawezekana kuna watu wanaotaka madaraka wanaweza wakawa wameingiwa na uchu wa madaraka, kutaka madaraka, na wanaweza wakatumia mbinu zozote zile haramu mradi wapate. Sasa lengo hapa ni nini? Kama kuna tatizo, rushwa ni dosari, rushwa ni tatizo kubwa sana ambalo linapaswa kukemewa, kwa sababu kiongozi yeyote anayetoa rushwa ni kiongozi asiyefaa. Mtu akitoa rushwa na akanunua uongozi wa CHADEMA, unategemea nini chama chetu kikipewa nchi? Maanake kwamba huyo atauza nchi. Kwa hiyo sasa kama kuna tatizo au kunasemekana kuna tatizo, lengo hapa kama kiongozi ni kuweka misingi imara. Ndio maana nimesema katika sera zangu kwamba lazima tutafute suluhu. Kama suluhu ni wajumbe wachache wanaweza wakanunulika, basi tunaweza tukatafuta mbinu nyingine ya kuweza kufanya chaguzi zetu. Na mbinu mbadala ambayo ninapendekeza ni kuwa uchaguzi wetu uhusishe wanachama nchi nzima, kama ambavyo tunafanya kwenye uchaguzi wa urais.
Tunaona kuna mpasuko ama kuna mgawanyiko, wale ambao wanamuunga mkono Tundu Lissu na wale ambao wanamuunga mkono Freeman Mbowe. Mgawanyiko huu unaenda kukiathiri chama ama tayari umeshakiathiri chama. Wewe ukitokea umeshinda, utafanya nini sasa kuweza kurudisha watu hawa wakawa wamoja tena?
Hatuna mgawanyiko, isipokuwa watu watatu wote hawa wamekuwa wakitaka kuomba ridhaa ya kupewa majukumu. Sasa katika kuomba ridhaa ya kupewa majukumu kuna namna ambavyo watu wanaweza wakapata uungwaji mkono, huyu akamuunga huyu, huyu akamuunga yule yule. Kwa hiyo hii isitafsiriwe kwamba sasa CHADEMA kuna mpasuko, CHADEMA kuna mgawanyiko. CHADEMA hapa hawa wote Freeman, Lissu, Odero wote ni wanachama wa CHADEMA, na ndio maana wamepitishwa wote kugombea. Kwa hiyo wote hapa kazi iliyoko sasa ni kuweza kuleta kurejea pamoja, wajue kwamba humu ndani tunafanya ushindani wa kindugu na wala sio ushindani kama ambao tunaweza tunafanya na CCM nje.